Itaendelea kukumbukwa kuwa kanisa kuu la Mtakatifu Yosefu lililopo jimbo kuu la Dar es Salaam ni miongoni mwa maeneo ambayo Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili aliyatembelea mnamo mwaka 1990 Septemba, na hili ndilo kanisa hilo ambalo alilitembelea. Ukarabati unaendelea kutokana na uchakavu wa baadhi ya maeneo, lakini ni kihistoria ni sehemu kubwa na takatifu sana. Baadhi ya maeneo aliyoyatembelea ni hapa jimbo kuu la Dar es Salaam ambapo alifika katika kanisa kuu la Mtakatifu Yosefu pamoja na Jangwani, katika viwanja vya Jangwani pale ambapo aliadhimisha pia misa takatifu na kuwapadrisha mapadri 42. Na kihistoria vizuri, katika mapadri hao 42 ambao walipadrishwa mwaka 1990 Septemba na Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, basi miongoni mwao alikuwepo ambaye ni sasa ni kardinali wa Tanzania, kardinali Mwafrika, kardinali kutoka jimbo kuu la Tabora, Kardinali Rugambwa ambaye amepata wa kardinali hivi karibuni. Kwa hiyo ni neema za Mwenyezi Mungu zimeendelea kutembea katika jimbo kuu la Dar es Salaam, katika majimbo mbalimbali, lakini pia tusisahau aliweza kufika hata pale jimbo la Songea, alifika pia katika jimbo la Mwanza pale Kawekamo, ambapo pia aliweza kubusu ardhi ya Tanzania na mambo ni mazuri. Lakini pia maeneo mbalimbali alifika akiwa na kauli mbiu yake inayosema tudumishe upendo kwa ndugu wote, ama tudumishe moyo wa upendo kwa nduguzo. Lakini pia aliweza kufika maeneo mbalimbali, si tu Tanzania, si maeneo hayo niliyotaja, aliweza kufika Moshi, Arusha pamoja na sehemu nyinginezo. Leo tunaendelea kukumbuka historia hiyo fupi ya kuendelea kumwenzi Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili kwa mengi mema aliyoyatenda. Wapo wanaofurahi, tupo tunaokumbuka kwa kuwa nyakati hizo hatukuweza kuwepo mahali hapa, lakini tunaendelea kumwomba Mungu baraka nyingi juu yake, lakini nasi tunaendelea kujiombea kwa kuwa tumepata mwombezi. Wapo wengi walioshiriki kwa wakati huo ambapo alifika katika kanisa hili, na alikuwepo aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya kwanza, namzungumzia Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini pia alikuwepo akiambatana na mkewe Mama Maria Nyerere, lakini pia alikuwepo rais aliyekuwa kwa wakati huo wa awamu ya pili, namzungumzia Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi, naye alikuwepo, ambaye pia ndiye aliyemtumia mwaliko huo. Kwa hiyo basi kwa pamoja tunaendelea kufurahi kumbukumbu hiyo tukiwa katika kanisa kuu la Mtakatifu Yosefu, lakini hata wale walioko katika jimbo Katoliki la Mwanza, lakini pia walioko jimbo kuu Katoliki la Songea na sehemu nyinginezo ambazo walipita Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili. Tunaendelea kufurahi kwa pamoja, tunaendelea kumshukuru Mungu kwa zawadi hii ya kumbukizi katika mwezi huu wa Septemba. Tunaendelea kufurahi wote.